Yes, is another beautiful day. Karibu sana kwenye chimbo makini la VOTENT all the way from VOT Media. Mimi naitwa Allen Snap as usual. Tuna mada tumeshaikata Aprili. Shout out kwa wafanyakazi wote kwa sababu jana ilikuwa ni siku yao, au sio? Si tumerudi tena kazini kama kawa, tunakimbiza kama hivi, na leo nakusogezea story kutokea Charts Data Tanzania. Hawa jamaa wanahusika na kutoa data tofauti tofauti kutokea Tanzania, hasa wanadili na streams namba ambazo zimetembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kustream kazi mbalimbali, iwe za muziki na vitu kama hivyo. Sasa jamaa wametoa wanamuziki wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi, na hii imekuwa ni story kubwa kwa sababu ni zaidi ya miaka mingi mzee mzima Diamond Platnumz amekuwa akiongoza listi ya wanamuziki wa Tanzania wanaotazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube, na kila muhula jamaa anakopo tu pale juu. Ila mwezi Aprili 2023 design fulani kama pigwa chini hivi na rais wa Next Level Rayvanny, ambapo amefanikiwa kuvunja rekodi hiyo na kuwa namba moja ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi huu hapa Aprili 2023, au sio? Ngoja nikusogezee hii hapa data alafu uone kitu gani ambacho kinajiri. Bwana, namba 10 imekamatwa na Mavokali ambapo ametazamwa na watu milioni 4,900,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Namba 9 amesogea Marioo all the way from Bad Nation, ametazamwa na watu milioni 5. Bwana, namba 8 pale kati amesimama mwanamama Rose Muhando, ametazamwa na watu milioni 5,900,000. Namba 7 pale kati jamaa kutokea Kings Music, huyu ni CEO anaitwa Ali Salehe Kiba, Ali Kiba, yeye ametazamwa na watu zaidi ya milioni 6,507,000. Namba 6 pale kati anaitwa Mushede Demboso Kani kutokea kipande fulani hivi cha WCB Wasafi, ametazamwa na watu milioni 7. Namba 5 ni nani huyu hapa? Huyu mchizi anaitwa Jay Melody, au sio? Yeye ametazamwa na watu milioni 8,300,000. Namba 4 pale kati bidada Zuchu Zuhura kutokea Wasafi WC Benga ametazamwa na watu milioni 12, au vipi eh? Je, uko tayari kuzijua zile top 3 aka top 3? Bwana, namba 3 amesimama Harmonize Konde Gang Music Worldwide kutokea pale Konde Gang, huyu ni CEO. Yeye ametazamwa na watu milioni 22 kunako YouTube channel yake. Namba 2 pale kati amesimama Simba Chibu Diamond Platnumz kutokea Wasafi, yeye ametazamwa na watu milioni 35 kupitia channel yake ya YouTube. Lakini namba 1 pale kati amesimama mwenyewe Vanny Boy Rayvanny Chui, au sio, kutokea NLM Next Level Music. Jamaa ametazamwa na watu milioni 40 kupitia mtandao wake wa YouTube. So imekuwa ni story fulani hivi kubwa, imekuwa ni story fulani hivi positive, lakini pia Vanny Boy hakuiacha hii ipite hivi, akaona aandike kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. So design kama ameshare hivi hii data na amezungumza kwa kusema kwamba wasanii, hiyo namba 1 sio lele mama. Nadhani Chui ndiyo msanii pekee alomtoa bwana Simba hapo tokea ameanza kukaa hapo kwa miaka mingi. Akaweka emoji za kucheka kama tatu fulani hivi, alafu akamtagi Diamond Platnumz, nasikia baridi bana, hapa juu kuna upepo sana, akaweka emoji za kucheka. Ngoja tucheki na comment washikaji zetu wameipokea vipi ya mwenetu Vanny Boy kumpindua Diamond Platnumz. Fahyvanny baby mama wake amekuja hapa amesema congratulations my life, akaweka emoji tatu makopa fulani hivi ambayo yanapumua. Huyu anasema Rose Muhando the only gospel artist battling out with the secular artist in Tanzania. So anamaanisha kwamba Rose Muhando amekuwa ni mwanamuziki wa Injili ambaye anafanya battle na wasanii ambao wanafanya aina zingine za music, yani muziki ya kidunia hii. So anampa shout out hapa Rose Muhando. Huyu anasema you are silent killer, kuna mtu ana nyimbo 10 tayari na video 5 ila hatazamwi, ukimwona yupo wa kwanza au wa pili jua ana nyimbo mpya. Akaweka emoji za kucheka. Mtu analala studio anaamka studio, ila basi tu mtu asiguse comment yangu. Yeye amezungumza hivyo, huo ni mtazamo wake. Huyu hapa anasema Mnyakyusa wa kwanza Tanzania kushika nambari uno, nambari moko pale juu. Huyu anasema na hapa bado Flowers 3 haijatoa vyuma vyote. Huyu anasema pia haya sasa, tetema we Chui tetema, kama kileleni kuna ice kali boy from Green City, ila kaka Simba kumbuka hajatoa ngoma, au vipi? So hizo ni baadhi ya comment ambazo zimechukua sana ama zimeenda sana kupitia hichi kitu ambacho kimeandikwa na Vanny Boy. Niambie mtazamo wako ni upi? Unadhani mshikaji wetu Rayvanny ata maintain kwenye hii nambari moko? Ngoja tucheki mwezi wapo watano kisha itakuwaje? Je, atabaki pale pale juu ama Simba atarudi tena kwenye nafasi yake, au sio? So big shout out pia kwa Vanny Boy kupitia hichi ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni kitu positive pia. Kumtoa Simba Sio kazi ndogo, au sio? Tuambie kwenye comment yako wewe unaonaje kuhusiana na hichi ambacho Vanny Boy Rayvanny amekifanya. Mimi naitwa Allen Sniper, hii hapa ni VOTENT. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Hakikisha pia tembelea kwenye studio zetu za VOT Media kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unarekodi mziki mzuri na vitu kama hivi. See you next time. I'm out.